Ulimwengu wa mwili Mwenyezi Mungu aliumba kwa siku sita. Kwa siku sita. Ulimwengu wa mwili aliumba kwa siku sita. Na ulimwengu wa mwili unajumlisha mbingu na nchi. Mbingu na nchi. Mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Majini, na vyote majini, nchi kavu, na mbinguni. Mbinguni huko, sawa. Kuna magalaxies, kuna solar system. Soma kitu kinaitwa searching into space. Kuna magalaxies huko, kuna masayari, kuna Andromeda. Sisi tunaishi katika kitu kinaitwa Milky Way galaxy. Na kuna galaxies Milky Way, ndani ya Milky Way ndio unapata solar system. Ulimwengu. We mtamte mtu anaitwa Galileo Galilei aliyetengeneza telescope karne ya 6, aka search into space, akaona vitu Mungu alivyoweka huko. Hizi sayari 9 kubwa ni Jupiter, Saturn. Watu wa sayansi mnanielewa vizuri. Mnanielewa vizuri. Hapa ni sayansi. Hii ni sayansi wapendwa. Ulimwengu wa mwili wote ni sayansi. Material aliyoyatumia Mwenyezi Mungu kuumba ulimwengu wa mwili yanaitwa maji. Maji. Yaani kila kitu unachokiona katika ulimwengu wa mwili Mungu amekiumba kwa kutumia maji. Amekiumba kwa kutumia nini? Maji. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwako juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hivyo sources of life duniani ni maji. Na Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa nini? Wa maji. Kwa hivyo maji ndiyo kifaa kilichopelekea mbingu na nchi kuwepo. Vyote vimetokana na kitu kinaitwa maji. Maji ni nini? Tukisema maji tunamaanisha ni hydrogen pamoja na oxygen. Unajua sasa haya masomo ya uumbaji ni masomo ya juu kidogo. Kama mtu aliyesoma science hapa ndipo atakaponielewa vizuri zaidi. Hydrogen na oxygen ndio kitu kinachoitwa maji. Unajua maji yamegawanyika katika namna tatu. Kuna maji, kuna gesi na kuna solid. Sasa sijui solid kwa Kiswahili wanasemaje, sijui. Lakini I mean kwamba solid, gas and water ndio maji. Hydrogen, oxygen ndio unapata kitu kinachoitwa maji. Kwa watu waliosema chemistry wanajua kubalance equation. Mambo ya darasani hayo ya zamani. Lakini ninachotaka kukwambia hapa, kila unachokiona duniani kinaendeshwa na maji. Sasa huu uumbaji huu, kwa sababu huu ni ulimwengu wa mwili, ndio wanasayansi wote, wanasayansi duniani wana uwezo wa kusoma ulimwengu wa Mungu wa mwili wakagundua. Ndio maana walizungumza kitu kinaitwa Big Bang. Big Bang. Big Bang Theory. Sasa hapa sio niko nafundisha nini science, sio nafundisha nini, lakini we nielewe tu kwamba niko nakufundisha Mungu alivyoumba. Wanasayansi jinsi ambavyo wanathibitisha uumbaji wa Mungu wa ulimwengu wa mwili kwamba everything is coming from water. Without water no life, no water no life. Kwa hivyo Big Bang Theory ni kanuni ambayo inathibitisha haya ninayozungumza. Ni research zilizofanywa na wazungu karne ya 20 mwanzoni. Huu ulimwengu ulitoka wapi, ulimwengu wa mwili? Wakagundua kwamba dunia hii ilikuwa hakuna kitu, ila kulikuwepo na gesi za hydrogen na oxygen. Ndizo zilikuja zikaunganikana, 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 baadaye ikatokea na mlipuko mkubwa unaitwa Big Bang. Ndipo ilipopatikana nchi yote, mbingu saba hizi na nchi saba na ardhi saba, maji, samaki na wanadamu, itokana na hiki kitu kinaitwa Big Bang. Ndio maana ikaitwa Big Bang Theory. Kwa hivyo hiki ninachokizungumza hapa, ninachokisoma katika Genesis 1, hata sayansi inakithibitisha kwamba everything is coming from water. Kwa hivyo ulimwengu wa mwili, hata mwanadamu Huyu mwanadamu, wewe hapo na mimi tunatokana na maji, tofauti na Yesu. Sasa ndio maana Yesu anakuwa ni the only begotten son, kwa sababu Yesu, yani yale maji ya mwanaume na maji ya mwanamke ndo unapata XY. Watu wa biology, mambo ya genetics wanaelewa ninachokisema hapo. XY. Ukipata hapa una namna ya kupata mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Madaktari wenyewe mtakuja mfundishe elimu zenu hizi, lakini maji ya mwanaume yanatoka mgongoni na kuna maji ya mwanamke yanatoka katika fuko la uzazi, vinakutana katika fuko, katika njia kule. Basi mwanadamu anapatikana kutokana na maji. Kwa hiyo anaingia katika tumbo la mwanamke akiwa maji, alafu anatengenezeka kuwa ulimwengu wa mwili akiwa kutokana na yale maji. Akifikisha siku 120, huyu mwanadamu Mungu anaingiza ulimwengu wa roho, ndipo anaanza kufanya hivi, anakuwa mtu sasa. Anastarehe miezi 9 humo, anakula bure na kulala bure na anamwabudu Mungu atake astake humo ndani. Humo ndani kwenye tumbo la mama shetani huwa hayupo kukuzuia usimwabudu Mungu. Ukitoka tu nje ndo unakutana naye shetani. Kwa hivyo ulimwengu wa mwili huu namaanisha wanadamu, mimea, samaki, sayari, vitu vyote hivi vimeumbwa na ulimwengu wa mwili. Mungu aliumba, alikuwa anasema, then akisema yale maji, zile hydrogen na oxygen zinafanyika kuwa anavyotaka. Sasa tuingie ambako ndo mtihani uliosababisha watu waseme kwamba Yesu ni Mungu. Ni kwa sababu watu hawajasoma ulimwengu wa roho, kwa sababu hata science haijawahi kufundisha ulimwengu wa roho. Yaani wanasayansi wote duniani na vifaa vyao haviwezi kudiscover nini? Ulimwengu wa roho, Mungu alivyoumba ulimwengu wa roho. Spiritual world, nobody can discover it by using a scientific technology. Haiwezi kuona ulimwengu wa roho. Ndio maana hakuna mtu yeyote alishasema roho inafananaje. Shape of the spirit, it is incorporeal, it has got no shape. Sasa naomba tusome sasa ulimwengu wa roho, uumbaji wa Mungu wa ulimwengu wa roho ulivyofanyika.